Mchezo umetamatika kama hivi, Simba akipata sare dhidi ya Coastal Union mabao 2-2. Mchezo unauzungumziaje?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini pasipo na bahati waliweza kuwa, yani wangeweza kuondoka na alama zote tatu muhimu. Wewe brother mwenyewe ni shuhuda, umeona watu wanaenda kushambulia, mwamuzi amemaliza mpira. Pengine lile lingekuwa shambulio la upande wa Simba, lingesubiriwa kwanza lionekane ni nini, goli au ni goal kick, ndio mpira umaliziwe. Lakini kwa sababu Coast ni watoto wadogo, wameenda kushambulia hata hawajafika golini, mwamuzi kamaliza mpira. Kwa hiyo nadhani Coast wamenyimwa, kwa sababu Coast kiangalia wametoka kwenye 2-0, wamesawazisha, wanaenda kushambulia dakika ya nyongeza, mwamuzi amemaliza mpira. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Coast wameonewa hadharani kabisa.
Tunasema Simba ambacho kimetokea labda pengine ni overconfidence ambayo walikuwa nayo kutoka michezo ambayo wameicheza nyuma.
Hakuna cha overconfidence brother. Overconfidence watu unaongoza mbili alafu uje uchomolewe useme kwamba overconfidence imefanya usipate matokeo. Ni uzembe tu wa magolikipa wao. Brother, hapa Diarra amecheza kwenye ligi hii, huu ni mwaka wa tatu. Mara zote tunajua Diarra anakuja anaipandisha timu naye anasogea. Lakini hujawahi kumuona Diarra akifungwa goli la namna ile kwamba alikuwa amepanda, ameshindwa kurudi kwenye nyakati kwenda kuokoa mpira. Diarra akipanda anapanda na mahesabu na anapanda na beki zake. Akiwa anapanda anampandisha Jobu, anamwambia Jobu kaa hapa, anajua hizi counter attack zinatokea, anajua namna ya kudefend. Angalia pia mazingira ya goli la kwanza la Coast. Imepigwa semi volley ya maana pale ndugu yangu. Mpaka unajiuliza Spider leo vipi au utando ulikuwa umezidi golini. Itakuwa utando labda ulikuwa umezidi golini. Sisi kwetu wananchi tumefurahia, tena tumefurahia sana. Yaani unajua kuna kufurahia afu kuna kufurahia sana. Yaani weekend imeenda bull bull. Kesho tunakuja hapa kuchukua kombe letu la wadada lile Yanga Princess. Baada ya kumbatua Kolojike tumekuja kushuhudia tena mtu na mdogo wake, kwa sababu Coast na Simba ni piga ni kupiga ya mtu na mdogo wake. Sasa unapoona mtu tawi dogo limeondoka na draw dhidi ya tawi kubwa, kwako ni sherehe. Hii ni mechi ya 4 sijui ya 5 kwenye ligi kuu. Mtu ashaanza hivi. Bado hajacheza na Yanga Afrika. Blaza,
Naenda kukutana naye.
na kuhakikishia akichomoka tatu njoo nitafute.
Kiacho kifanya
Akichomoka tatu njoo nitafute. Kuna goalkeeper humu kwenye hii team standard ya Diarra. Kuna midfield standard ya Khalid Aucho. Nimeona wamemwaisha substitution mchezaji wao yule Mavambo. Sasa kama ulizani Mavambo ni bora, subiri akutane na Dr. Khalid Aucho. Kama ulizani Spider ni bora, subiri akutane na Djigui Diarra. Walishakutana na wachovu walishaonekana na bora walishaonekana. Tunakuja kuwaonyesha mara ya pili ili kuwaonyesha kwamba Yanga hatuwafungi kwa kuwabahatisha, tunafunga kwa standard. Mimi nadhani tusubiri kwenye dabi ya Kariakoo, tusubiri kesho mchezo wa Yanga Princess na JKT, mabingwa wapya Yanga Princess. Unajua uzuri wa msimu huu bwana, unachukua kwa wadada, unachukua ligi kuu, unachukua chini ya 17, unachukua na ile ligi ya vijana, ili mtani ajue kabisa amekosa. Unaona mwaka jana Simba Queens imewatiatia moyo kidogo, wakaonekana kama na wao wapo hai upo. Sasa mwaka huu hatutaki chochote. Tunaposema tunafeka vichaka, ndo tunaanza kufeka vichaka. Sasa kama Simba amedraw na Coast, akija kucheza na ile timu yenye kina Mbangula anafungwa. Hajacheza na Yanga Afrika. Magoli ya Azam ndugu yangu wewe unayajua. Yaani magoli ya Azam hata wachambuzi wa Azam baada ya mechi kuisha wanakuambia yote yalikuwa ni foul. Wewe huwezi kuongea chochote Laxy. Laxy hawezi kuongea chochote. Laxy huwezi kuongea chochote. Laxy hawezi kuongea chochote.
Afu nyinyi, wewe unafanya kazi wapi? Huyu isikute naye akili zake sio nzuri. Mechi ya kwetu sisi mnaenda kuhoji nini hawa?
Kwani
Tukimbie wapi sisi tupo? Huyu mechi tulia.
zungumza zungumza zungumza.
Ngoja ngoja. Huyu anaongea nini? Huyu hana cha kuongea.
Blaza, yani huyu hata kama ataongea hapa, ataongea kwa kuchekesha. Umeona goli la kwanza la Simba?
Usiongee.
Makosa aliyofanya Ley Matampi. Jana amefanya Yona, wamesema GSM.
Unaongea unalalamika, unaongea unalalamika.
Lakini leo aina ya goli ambalo wamefungwa Simba la kwanza, Yanga tungelifunga jana, mitandaoni kote kungechafuka kwamba Pamba GSM anaidhamini Basha, lakini leo tumeona zaidi ya Basha.
Unaongea unalalamika. Mbona mna huyu anaongea nini?
Yaani leo tumeona hundi taslim.
Huyu cha kuongea hana.
Leo tumeona hundi.
Wewe una cha kuongea, unaongea nini?
Mimi nampa salamu za nini? Michezo mitatu ya dabi ya Kariakoo yote nimeshinda. Sasa yeye ndo anipe salamu au mimi ndo nimpe salamu? Yeye aje amejipanga.
Mchezo wa tarehe 19. Tarehe 19.
Yeye aje amejipanga. Alafu nakuibia siri.
Tarehe 19. Sisi tunaua mtu. Yaani usione kwamba hapa, yaani hapa tulichokifanya umeona kama hizi hapa tumetoka 2-2. Kama ule Ahua tumemwambia asionyeshe silaha zote msimu huu. Asubiri msimu ujao.
Leo Simba wakumtukana Awesu Awesu, unapigaje back pass?
Simba gani?
Unapigaje back? Mimi nilikuwa nimekaa pale blaza.
Simba gani? Wewe umekuja na mwenzako kavaa nguo nyingine ndio unamfanya shabiki wa Simba.
Unapigaje back pass? Unapigaje back pass?
Sisi
Awesu Awesu blaza leo wako. Haya, kijana wenu mmemchukua kule kwa force force, mmemuiba, hatumuoni mechi ya tatu.
nani?
Yaani mimi ni mechi ya tatu blaza nakuja kwenye mechi za Simba.
Wewe shabiki ya Simba, wewe ni shabiki ya Simba, wewe Simba unaipenda matatizo tu.
Kagoma namtafuta mpaka kwenye majukwaa simuoni. Yuko wapi? Wachezaji wenye injury tunajua wanakujaga kuangalia mechi.
Njaa ndio zimekupeleka kule.
Kiwango cha Kapombe.
Kapombe mchezaji mzuri, amecheza kwa standard karibu miaka 10.
Unaona sasa? Huyu Simba.
Zimbwe amecheza vizuri.
Huyu Simba jezi.
Mimi naongelea wachezaji ambao wapya.
Okejepha nadhani umemuona Mavambo leo mpaka ametolewa. Sasa unaweza ukasema amepelekwa kwenye dabi kupumzika au vipi? Nadhani acha tusubiri kwenye dabi. Mimi najua dabi ya Kariakoo kama hata kwa sababu unajua hapa katikati tumemfunga moja, wengine tukawafunga moja moja. Yanga imeisha, Yanga inashinda kimoko. Mpaka Azam wakaandika Yanga tumeshinda kimoko. Hao wakapata pointi 3 za goli moja la dhuluma kule Dodoma, ikaandikwa pointi 3 kwa mnyama. Sasa leo nasubiria caption ya Azam TV nione wataandika pointi 1 ya nguvu kwa mnyama au wataandika mnyama amechoshana nguvu na kosa. Nadhani tusubiri tu dabi ndugu. Yaani Simba waelezeke.
Wanaendelea mazoezi sasa hivi.
Mazoezi gani? Kumbe walikuwa wanafanya mazoezi hapa, sio mechi ya ligi kuu. Mbwembwe hizo tu zinaitwaga kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchuuzi. Yaani mechi imeisha 2-2, unajifanya saa hizi unapasha. Jana ulikuwepo wapi huko Bunju usipashe uje kushinda mechi? Uje upashe baada ya dakika 90. Mimi nadhani huu uwanja ungekuwa kama ni wa kwetu. KMC wana deserve kuwafukuza watu hapa wabaki na kiwanja chao. Sio muda huu kambi yao ya kufanya mazoezi iko Bunju. Kambi yao kufanya mazoezi.
UBA TV, excellence is our signature.